Nimerudi tena kwa jina naitwa Lucy Komba. Lazima nijitambulishe kwa sababu kuna wengine labda wapya ndio wanataka kuona kipindi changu. Sasa leo nitazungumzia kuhusu mabara. Kuna mabara mengi, kuna mabara ya Ulaya, kuna mabara ya Amerika, kuna mabara ya Asia na kuna mabara ya Afrika. But tofauti na ndugu zangu Waswahili au Watanzania wengi au watu wengi, sio Watanzania tu, wanafikiri kila mtu anayesafiri kutoka nje ya Tanzania anayeenda Amerika wanasema kaenda Ulaya. Basi kaenda Ulaya, kaenda Ulaya. Ulaya, Amerika sio Ulaya, lile ni bara la Amerika. Kuna bara la Ulaya ambayo ndio hiyo Europe, ambayo ndio huko kuna huku kwetu Denmark, sio kwetu kwa mume wangu au kwa mtoto wangu. Labda tuseme huku Denmark kuna Sweden, kuna Norway, kuna Ufaransa, kuna England, kuna hizi ndio nchi ambazo tunaweza tukasema ziko Ulaya, Italy na kadhalika. Hilo ni bara la Ulaya. Sasa kuna huko Amerika, kuna West America, sijui kuna South America, sijui kuna nini huko USA. Hilo lote ni bara la Amerika. Tukienda bara la Asia, mnajua kuna Wachina, sijui kuna Waarabu, kuna nani, kuna nani, hilo ndo bara la Asia. Na Afrika kama unavyojua, pia bara la Afrika ni kubwa sana. Sasa sio kila mtu anayesafiri anaenda Marekani, sijui anaenda wapi, wanasema kaenda Ulaya. Sijui mtu anaenda Mexico, kaenda Ulaya. Sijui mtu anaenda wapi, kaenda Ulaya. Ulaya ni Ulaya, Amerika ni Amerika, Asia ni Asia, Afrika ni Afrika, na yani kuna mabara mengi, kuna mabara mengine, unaona. Kwa hiyo lazima tujifunze, lazima tujue nini tunachokisema. Ni sawasawa unamuita kila mtu mweupe mzungu. Sio kila mtu mweupe ni mzungu. Amini, sio kwa sababu sisi wa Afrika tumezoea tukishaona ngozi nyeupe tu tunasema huyu ni mzungu, lakini wazungu wenyewe wanasema, kama mfano mtu aliyetoka Thailand au China au nani au India, wenyewe wanasema ni yellow, wale sio weupe, kwa sababu sio weupe kweli. Ukiangalia, ukija kuwalinganisha, sio hawafanani, yani hawalingani na rangi ya mzungu. Yani mzungu ni mtu mweupe, kwa mimi ninavyoelewa tafsiri ya mzungu, labda ni mtu mweupe, sijui European au ni mtu mweupe mzungu. Lakini sasa kuna Waindia na watu wengine au wanaotoka Asia, wale wanasema sio weupe, wale wanasema yellow, na sisi ndo weusi. Hata mtoto wangu huyu mix, watu wengi wanasema ni mtoto mweupe, mtoto mweupe. Labda sisi tu tuseme kwamba wenyewe wanasema sio mweupe, wanasema tu ni light, labda tuseme umekuwa light, ni huyu mtoto ni light, lakini hawamuiti mweupe kwa sababu sio mweupe, hawezi kuwa mweupe kama wazungu wengi. Wao wenyewe unakuta ni weupe kweli kweli, hawa wazungu wa Ulaya hawa na wa Marekani ni weupe, lakini kutoka huko sijui South America, sijui Mexico, sijui nani, wale sio wazungu, wenyewe wanaita pia sio wazungu, sisi tunaita wazungu, lakini wenyewe unakuta kule wamefanana fanana na Wahindi, basi ni yellow, sio weupe. Kwa hiyo leo naona nimeongelea kuhusu mabara ya Ulaya na Amerika na Asia, tujue kuna utofauti. Sio kila mtu anayeenda bara la Amerika, watu huko Afrika utasikia anakuambia kaenda Ulaya. Sasa mimi nilikuwa nikiambia kaenda Ulaya, nauliza nchi gani? Naambiwa Amerika. Ndio nashangaa. Sasa Amerika sio Ulaya. Hiyo ni kwa watu ambao hatujui kama sisi. Lakini leo nimeelezea ili watu tuendelee kujua. Siku nyingi, kipindi kijacho nitaelezea kuhusu masuala ya kazi. Watu wengi wanafikiri labda kuna kazi sana huku kuhusu, wananiambia sijui niwatafutie kazi za uausigeli na kadhalika. Kwa hiyo nataka pia kulifafanua kuhusu hilo, labda mtanielewa kazi ni za aina gani hizo za uhouse girl ambazo wanasema na inakuwaje. Je, uhouse girl huo ni kama wa kwetu kule Tanzania au house girl huu ukoje? Umeona? Kwa hiyo nitazungumzia vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa leo naomba niishie hapo, na imani mmenielewa tofauti ya mabara, tofauti ya watu weupe, watu weusi, watu yellow, wenyewe wanasema wengine light, lakini sio weupe. Tutaondoonane tena katika kipindi kijacho. Kwa jina naitwa Lucy Komba, nasema kwa herini.